Angazia biashara ya ngono, ripoti ya Umoja wa Mataifa. Francis, uwanjani wako.
Naam, kakani, kuhusiana na swala hili ambalo la biashara ya ngono ambalo tunalizungumzia hii leo, na kutokana na ile ripoti ya Umoja wa Mataifa ambayo imeweza kusema kwamba takriban watoto ambao ni wasichana ambao ni 15,000 hawa wenye umri kati ya miaka 12 na 18 huenda basi wanashiriki biashara ya ngono, na wakiweza kutathmini tu kuhusiana na masuala haya ya ukahaba na biashara ya ngono, wanasema kwamba idadi hiyo kama ilivyoweza kusema inaashiria ni kwamba ni 30% ya wale ambao waliweza kufanyiwa utafiti. Utafiti wenyewe uliweza kukamilika mwezi Mei, ambapo kwa sasa tunaweza kuona kwamba kati ya maeneo ambayo yaliweza kufanyiwa utafiti ni maeneo ya Diani, Kilifi, Malindi na hapa tulipo katika eneo la Mombasa, kaunti hii ya Mombasa, katika eneo la Pirates, na ni mojawapo ya maeneo ambao wanasema kulingana na ripoti hii kwamba biashara hii ya ngono basi inafanyika sana pamoja na usafirishaji wa binadamu haramu kupitia mataifa mbalimbali. Na katika kwenye ripoti hiyo pia nikikupa baadhi ya takwimu ambazo zinaonyesha kuwa wavulana ambao labda wanafanya kazi katika nyumba ya burudani pamoja na wasichana, kwa lugha ya Kimombo wanaitwa waiters, wale wanasemekana pia wao pia huenda kwa njia moja au nyingine wanahusishwa na biashara hii kwa kupitia labda wale ambao wateja wanaweza kufika kwenye maeneo ya burudani na kuweza kuwashawishi. Kwenye ripoti hiyo pia ambayo iliweza kuchapishwa wiki hii siku ya Jumatatu, na kulingana na wale maafisa kutoka Umoja wa Mataifa wanasema kwamba biashara hii ya au masuala haya ya biashara ya ngono yanalingana pia na biashara ya usafirishaji wa binadamu ambao ni biashara haramu. Niweze pia kuwaleta kwa sasa wageni wangu ambao nipo nao hapa katika maeneo ya Pirates katika ufuo wa Bahari Hindi ambapo wanasema ndo ngoma nzito inafanyika hapa. Nipo naye Bwana Paul Adhoch kama sijakosea hapa kutoka shirika la Trace Kenya, na pia niko na Sabina Kaugi samahani, ambaye pia atajumuika nasi. Niweze kuanza na wewe Bwana Paul. Utafiti huu mnaofahamu vizuri, umeweza kuhusika kuhusiana na masuala ya utafiti. Tatizo liko wapi?
Okay. Tatizo kubwa ni kwamba wazazi wengi hawajaweza kuweza kuwalea watoto jinsi inavyostahili, lakini hata hivyo taswira ya eneo la pwani ni kana kwamba hali ya watoto kujiingiza kwenye hii ulanguzi wa ngono unakubalika sio kwa vile unakubalika kwa vile ni jambo nzuri, lakini unakubalika kwa vile hali ya maisha na hali ya kukithiri kimaisha inavyoendelea na ule ugumu wa ya kwamba watoto wanapata nafasi ya kuweza kushiriki ngono na wageni ama na watu wakubwa kama kipato kwenye hizi nyumba za wazazi, wengi wao wana umaskini.
Shikilia hapo tu kwanza. Na kwa sasa basi nije kwake Sabina hapa uweze kutueleza mengi. Mnaposikia takwimu kama hizi 15,000, 30% ambayo inaashiria kwa wasichana labda wenye umri wa miaka 12 hadi 18, kwenu nyinyi kama shirika la Muhuri huwa mnatatua masuala kama haya kivipi? Ama mkipata masuala kama haya huwa mnayashughulikia kivipi?
Ni sikitiko kubwa sana kwanza nambari imefika mpaka hapo, haswa mimi kama mkazi wa Mombasa, na sisi kama organization huwa tunashirikiana sana kwa karibu na department ya watoto na maafisa, kwa sababu tunavyojua mtoto chini ya miaka kuanzia miaka 12 hadi 18 ni ngumu sana kuajiriwa. Hao ni watoto ambao wako katika himaya ya wazazi wao na wanafaa kuwa wako katika shule saa hiyo. So huwa tunakaa karibu na ofisa za children's pamoja na serikali, because hao watoto hawafai kuwa wako nje katika shule, nje ya shule. Na kama wako nje katika shule, wewe kama mbunge ama wewe kama government official unafanya nini? Maana yule mtoto hata ukamshika hakuna vile tunaweza tukamsaidia, because she's a minor, anafaa kuwa ako shule. So we usually work together with the probation officers, the children's department na the security officers.
Na most of the time we usually involve the parents kwa sababu tuko na vikundi kadha wa kadha huwa ziko pale chini mashinani. When we get to engage them, tunawaeleza namna mbadala ya kuwahusisha hawa watoto ili waweze kuwa bado wako shule na waweze kujikimu wao kama kina mama, waweze kuendeleza watoto wao kishule.
Na labda tukiendelea na mazungumzo haya, katika kaunti hii ya Mombasa na maeneo ambayo yameweza kutajwa kama vile Diani, Kilifi, Malindi na hapa tulipo, tunaona kwamba ni maeneo ya kitalii, labda ndio maana masuala haya yanazidi kuongezeka.
Ndio, anaweza zidi kuongezeka kwa sababu wajua tuko karibu na ufuo wa bahari, ambapo sasa the Ministry of Tourism inafaa kuemphasize sana na kutilia mkazo na jinsi na namna ya hawa watoto wanafaa kuwa shuleni na maagizo ya kutokana na kusisitiza kwa sheria ambayo itaweza kukabili mtalii yeyote ama mtu yoyote, maana wako wengine ni Wakenya ndio, lakini wanachukua watoto wadogo wanafanya nao ngono ili kuwakimu kimaisha, wanawapatia senti ama nini. Kunafaa kuwa na sheria yenye itaweza kuchukulia hatua watu kama hawa ili iwe funzo kwa wao na wengine ambao watakao kuwa na dhana ama kutarajia kufanya tukio kama hili.
Asante sana. Unaweza kufika sasa nimpate Bwana Paul. Wewe kwa upande wako, tuweze kuzungumza sasa masuala ya wazazi. Unahisi kwamba kama wazazi na wakazi wa kaunti hii ya Mombasa wanafanya kile kinahitajika kuona kwamba matatizo haya yamekabiliwa kutokana na kwamba zipo tamaduni na pia wazazi wana mchango wao muhimu?
Wazazi wana mchango mkubwa zaidi kuwalea watoto wao, kwa vile sheria ya nchi inawapa wazazi nafasi ya kwanza kuweza kuwalea watoto na kuhakikisha kwamba watoto wamelelewa jinsi ili wakue waweze kuendeleza maisha yao kwa vizuri. Na hivyo basi ni wazazi wana jukumu kubwa. Serikali ina jukumu la pili kuhakikisha kwamba sheria zinasaidia ku protect watoto kutoka kwa hizi hali ambazo tumesema, hali ya ulanguzi wa watoto kwa hali ya kuwalanguza ili wapate kutumiwa kama kingono ili waweze kupata kipato kwa familia zao. Sasa wazazi wana jukumu kubwa na ni jukumu lao. Kidesturi na mila zetu za Kiafrika, mtoto ni muhimu sana, na sio vizuri kama mtoto akitumiwa kwa kupata mapato kwa jamii yoyote pale popote vile. Yeah.
Na tukisonga mbele labda na mahojiano hayo pia niweze kupata labda mtazamo wako. Unahisi kwamba serikali inafanya kile ambacho kinahitajika kuona kwamba swala hili limekabiliwa hususan hapa tulipo katika ufuo wa Bara Hindi?
Kwa muda mrefu sana serikali ilikuwa mwanzo inaweka ili jambo fiche kidogo, na kwa sasa imeanza kukubali kwamba kuna tatizo, na hili tatizo imebidi serikali imebuni sheria ambazo kwa sasa zinaweza kusaidia kuprotect watoto. Lakini hata hivyo serikali haiwezi kuwa kwenye kila nyumba na kwenye kila pahali kumlea mtoto, kwa vile jukumu la kwanza la mtu kumlea mtoto ni la mzazi. Ndio ndiposa ninasema kwamba mzazi ndio ako na ile yaitwa responsibility ya kwanza. Lakini ya pili, inafaa sheria ambazo zimewekwa kwa sasa ziweze kudhibiti na kushika wale wakora ambao wanapoteza watoto wetu. Sheria ambazo ziko, kwa mfano, kuna sheria mbili muhimu kwa kulinda watoto kwa hali ya ngono. Ya kwanza ni ile inaitwa Sexual Offences Act ambayo ilitolewa mwaka 2006. Na hiyo inasema kwamba yeyote yule anashiriki ngono na mtoto inafaa achukuliwe hatua, awekwe jela ama afungwe, aadhibiwe kwa vile amefanya hilo kosa. Ya pili ni Counter Trafficking in Persons Act ambayo inasema kwamba kushiriki ngono na mtoto ni kwenda dhidi ya hiyo sheria ya Counter Trafficking in Persons Act 2010. Na hizi mbili ukiziweka kwa pamoja kweli zina adhabu kali kali. Na kama ingewezekana polisi na wale ambao ni law enforcement wangeweza kuzichukua kwa pamoja, waweke wale watu wanaoshiriki ngono na watoto na wale jamii na familia ambazo zinashirikisha watoto wao ngono, wakiweza kuwashika na kuweka ndani, basi hiyo impunity itaanza kupotea. Lakini kwa sasa kuna udhaifu hapa kidogo kwenye hizi sheria mbili.
Na asante sana, labda nimpate Sabina sasa pia. Wewe tueleze kama mmoja wa wakazi ambao wanaishi katika kaunti ya unafahamu kile ambacho labda kinafanyika na umekuwa ukijihusisha na masuala haya. Kwa sasa Inatia hofu kivipi kwamba jamii hii ndogo, kwamba kizazi kijacho huenda kipo hatarini?
Ndio, kinaweza kuwa kiko hatarini, maana kama mtoto wa miaka 12 anaweza anza kujihusisha na ngono sahihi. Biolojia, mtoto wa kike akiwa bado ni mdogo, bado kizazi chake ni kidogo sana, na kama ni miaka 12 ameanza kujihusisha na masuala na ngono, kitambo afike miaka 10 na kitambo afike miaka 20 na ama aanze kutaka kuwa na familia yake, kwa sababu sasa ameanza kujihusisha na ngono miaka 12, iwapo atapata mimba ya mapema, hatakubali kutaka kuzaa, itabidi aavye mimba. Akiavya mimba, punde atakapokuwa na familia yake, pengine miaka 20 na ama 30 na akose kupata mtoto, kwa matatizo katika jamii pia na katika yeye mwenyewe pia. So kile sisi si hufanya kwa sasa, kwa sababu most of the time we involve the parents ama the guardians, ili tuweze kuwaelekeza ni njia gani mbadala ama ni namna gani wanaweza jikimu, wasihusishe wale watoto katika ngono ama katika hizi tabia za kifedhuli. Maana mimi kwangu mimi hizo nitazita tabia za kifedhuli, na ningependa huwa tunasisitiza sana kwa upande wa kisheria, watengeneze sheria na wafuatilie, maana sheria ziko ndio, lakini kule implementing is the problem. We do have the constitution, we do have the rights, but implementing those rights is the problem. We need to emphasize on the rights so that those children can actually have a voice to air out. Na kama wazazi, kama wewe mzazi ndo unamtuma yule mtoto kwenda kushiriki ngono ili aweze kupata fedha uweze kujikimu kimaisha, yule mtoto bado wakati wake wa kujikimu kama kimaisha haujafika. Ni jukumu lako wewe kama mzazi na sisi kama jamii kulinda yule mtoto wa kike au wa kiume katika masuala haya yote ya ngono.
Alafu pia utalii unachangia kwa sasa, labda tukiwa katika mazingira haya ni kwamba tuko katika peak season, watalii ni wengi, wale wa kutoka taifa hili la Kenya na pia wale kutoka mataifa ya nje. Wewe kwa mtazamo wako unahisi labda ni kwa njia ya utalii ni yupi ambaye anachangia zaidi, wale wa kutoka nje ama humu nchini?
Kwangu mimi wote wanachangia, kwa sababu kama hakuna high season bado kuna low season, na low season ni local tourism, you and me. So no matter what, it's still tourism. So yote mimi naona zote mbili zinachangia. So kile tunaweza tukafanya ni kuwa in the Ministry of Tourism they should also work close with the Ministry of Children so that waweze kusaidia na kujua ni sheria zipi zinaweza zikawalinda yule mtoto wa kike. Cause yeye atakuja hajui chochote, she's just up for the money, but hardly does she know that yale maisha yake pia anaendelea kuyazorotesha chini siku zinavyoendelea kwenda. So it's us together with the community, together with the government officials na the right departments to hold hands and work together as one tuweze kulinda yule mtoto wa kike au wa kiume.
Alafu sasa nikirudi kwako Paul, labda wewe kwa sababu wewe unatangamana na hawa watoto kila siku, sababu zao wanaokueleza labda kwamba walijipata kuingia katika masuala ya biashara ya ngono huwa ni nini hususan?
Wengi wanasema kwamba wamesinikizwa na watoto wenzao ambao tayari wamejiweka kwenye hiyo hali ya ngono, lakini pia kuna wazazi ambao hawakemei. Kwa mfano, mtoto akija na hela nyumbani ama na chakula fulani nyumbani na inhali hafanyi kazi, mzazi hamkemei. Hiyo inaonyesha kwamba mzazi anamuhimiza kwa implicitly, kwa Kiingereza tunasema hivyo, kwamba mzazi anakubali hiyo hali na hamkemei. Na kuna wazazi wengine pia wanajitetea, wanasema mwanangu is intelligent, yeye ni mjanja sana, ameweza kufanya hivi na vile. Na kosa huwa linatokea tu wakati mtoto anapata mimba, kama ni mtoto wa kisichana ama mtoto wa kiume akianza kugeuka awe ameanza kushika tabia za ushoga ushoga hivi, ndio unaona mzazi analalamika kwamba hapa kuna tabu na nimeingiliwa. Na ya tatu pia ni kuna hii taswira ya pwani ni kwamba kuna wageni wengi, wageni tofauti tofauti, na hiyo inawapa ile demand side inakuwa ni kubwa. Sasa watoto wanapata kwamba kuna nafasi ya kushiriki ngono, sababu wale wageni wakija hawataki kushiriki ngono na watu wazima, kwa vile ni hela nyingi na watoto ni hela ya chini, na pia wanaona wale watalii wakipewa nafasi wanachagua watoto sababu wanaona huyu ni mzuri.
Kwa sekunde 30, suluhu na mwelekeo ni upi?
Moja ni kwamba lazima tuweze kuhamasisha jamii kwamba hili ni jambo mbaya sana. Ya pili, sheria ichukuliwe kwa wale ambao wanafanya hili jambo bovu.
Asante sana. Naam. Sabina, wewe?
Maneno yako ya mwisho ni yapi?
Maneno yangu ya mwisho, ningependa kusisitiza ya kuwa sisi kama jamii tuwe kipaumbele. Mtoto wako ni wako na wa jirani, na mtoto wa jirani yako ni mtoto wako na wake. Kwa hivyo tusione kwamba mtoto wangu basi ni wangu peke yangu, hakuna mwenye anafaa kuja kumcorrect ama anafaa kumrekebisha, bali tukiona kuna tatizo kwa jamii na haswa inahusiana na watoto wetu, tuwe kipaumbele. We know the right people and the right places to go and report, na ili tuweze kulinda yule mtoto. And PS, the government as a whole na the children's department tuwe kipaumbele, including the Ministry of Tourism. Any child under the age of 12, under the age of 18 anafaa kuwa under parental guidance. Na with the parents muwe kipaumbele kujua mtoto wako anafanya nini, ako wapi, wakati gani, cause yule ndio kiongozi wa leo na wa kesho.
Asante sana kwa muda wenu. Na mnashukuru sana Sabina na Bwana Paul. Hapo basi ndipo tunakamilisha mahojiano hii leo ambayo tumekuwa tukizungumza mengi kuhusiana na biashara ya ngono ambayo kulingana na utafiti ambao umeweza kufanya na shirika na jamii ya Umoja wa Mataifa ukisema kwamba hapa pwani hususan maeneo kama vile Diani, Kilifi, Malindi na kaunti hii ya Mombasa, basi ndipo biashara hii ya ngono inafanyika sana, akitoa takwimu kwamba wakisema 30% ya wasichana ambao wapo kati ya umri wa miaka 12 hadi 18 ndio wameathirika zaidi. Kwako Kaka Nick.
Naam, asante.